Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendewa mwisho wa manabii kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu, ulizo la kujiuliza ni namna gani mtume alikuwa akipokea mwezi wa Ramadhani? Hili ndiyo ulizo la kujiuliza mimi na wewe. Tutapata jibu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupokea mwezi wa Ramadhani kwa roho safi na anajiandaa maandalizi ya kweli. Mtume hakuwa anajiandaa kwa vyakula vingi kama wanavyofanya baadhi ya watu wala vinywaji, bali alikuwa akijiandaa kwa ibada na nia iliyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifurahia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alipokuwa akiufurahia, anawaambia maswahaba, atakum Ramadhan shahru mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya pepo na anafunga milango ya moto. Kwa hiyo mtume alikuwa anafurahia sallallahu alaihi wasallam unapowadia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine ndugu zanguni Waislamu, katika mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuyapata tunawakuta maswahaba zake na wao Ramadhani walikuwa wakiipokea kwa mfumo gani? Yurwa anna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kana yafrahu biqudumi Ramadhan. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuwa akifurahi inapoingia Ramadhani, liannahu shahru taatin wal Quran, kwa maana Ramadhani ni mwezi wa kumtii Mwenyezi Mungu na ni mwezi wa kusoma ndani yake Quran. Na sababu ya kufurahi, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuwa akisema sababu ya yeye kufurahi, anasema kwa sababu ni mwezi ambao anapata fursa ya kufanya ndani yake ibada na matendo yake yanalipwa kwa ujira uliokuwa mkubwa. Anasema hakuwa anafurahia sababu kuna vyakula vingi na kuna neema. Kwa hiyo inatubidi tupate faida ya haya masiku ambayo tumo ndani yake, mchana na usiku. Fa innaha fursatu la tatakarar, ni fursa ambayo umejaliwa kuingia ndani ya Ramadhani, haijirejei. Ramadhani ya 2026 sio Ramadhani ya 2027, hujui kama utakuwepo. Waman adraka Ramadhan, na yule ambaye ataidiriki Ramadhani, walam yughfar lahu, kisha asisamehewi, fakad khaba wa khasira, huyo amepata hasara na amehasirika. Ayuha nnas, enyi watu, hakika kuipokea vizuri Ramadhani inakuwa ni kwa toba nzuri na kuwa mkweli kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na azma nzuri na kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo linalosikitisha kwa baadhi ya watu. Kuna watu ambao wao wanakaa ndani ya Ramadhani, kuna vitu ambavyo wanavikosa. Mfano, kuna mtu anaifunga Ramadhani lakini asemezani yeye na ndugu yake, asemezani yeye na jamaa yake, asemeshani yeye na rafiki yake na ndugu na familia. Lakini sivyo walivyokuwa maswahaba viongozi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walikuwa wakiambiana maneno ya kuwa mazuri, wakisikilizana na wakifundishana yaliokuwa mazuri na wakizungumza bila kuwekeana nongwa katika nafsi zao. Tofauti na leo, watu wengi wako katika dunia hii hawajitambui wala hawajielewi. Vipi wewe utapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe una khiana katika nafsi yako, una roho mbaya, una chuki na mwenzako. Kuna watu wana chuki na wana roho mbaya.
Inabidi tujitibu. Kusifiwa na watu, watu kutusifu kwa kuonesha riaa, haya mambo ndugu zangu Waislamu hayahitajiki. Ambayo yanahitajika ni haya yafuatayo ndugu zangu Waislamu. Ni mambo gani ambayo yanayohitajika? Inahitajika mtu uzungumze vizuri na ndugu yako Muislamu. Mtu uwe ni mwenye tabia zilizokuwa njema. Kam min unasin swamu mana Ramadhana almadhi, ni watu wangapi walifunga nasi Ramadhani iliyotangulia, lakini kwa sasa hawako pamoja na sisi. Walikuwa wakila wakifuturu wanafurahi, lakini hivi sasa wako katika maudongo wamefunikwa. Imepokelewa ya kwamba katika upokezi ruya, wakati Imam Shafi anapokuwa anaumwa, imepokelewa wakati anaumwa Imam Shafi amekwenda kumtembelea Muzani, kenda kumtembelea Imam Shafi akamwita, ya Aba Abdullah, e babake na Abdullah, kaifa asbahta, umeamkaje? Akasema, asbahtu mina dunya rahila, mimi nimeamka katika hii dunia kama mpitaji, naona kama vile tu nitakufa. Wali ikhwani mufarika, na ndugu zangu mimi nitafarikiana nao. Wala adri nafsi tasiru ila aljannati fa uhaniuha, wala sijui nafsi yangu ya kwamba ni ya kwenda katika pepo niipongeze, am ila nari fa uiziha, au ni ya kwenda motoni niipe pole. Thumma baka, kisha akalia. Fahamu ndugu yangu, ambaye unajifanyia kiburi, kufanya chuki kwa mwenzi wako na kumfanyia mabaya, kuna siku katika hii dunia wewe utaondoka. Ndipo wanatuambia wanavyoni akiwemo Abdulhamidi Kishki ambaye alikuwa ni mtu wa mawaidha, mtu mashuhuri, anasema namna gani? Ya man yulhika shababuka, ewe ambaye unadanganywa na ujana wako. Ya man yaghuruka maluka, ewe ambaye unadanganywa na mali zako. Ya man yakhdauka jamaluka, ewe ambaye unadanganywa na uzuri wako. Jiandae kunako siku yako ya kufa. Waalam anna almauta la yakrau baba, kifo hakigongi mlango kusema eti kinakupa ahadi ya kuja kuchukua nafsi yako. Wa ila inabidi mwanadamu ujiandae. Hii Ramadhani ni fursa tuyatende yaliyokuwa mema ambayo yatatufanya tukurubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha maasi ambayo yanamudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani inapokelewa yabda'u bitaubatin sadiqatin, kwa tauba iliyokuwa ya kweli. Kuna wale ambao wameingia ndani ya Ramadhani wana mahawara, wana vimada, baada ya Ramadhani atarudishana nao. Hii toba yako inakuwa sio toba ya kweli, kwani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Fatahiru qulubakum, zisafisheni nafsi zenu. Tuache chuki. Shekhe acha kumfanyia chuki shekhe mwenzako, maamuma acha kumfanyia chuki maamuma mwenzako, maamuma acha kumfanyia chuki shekhe, ndugu acha kumfanyia chuki ndugu yako, kwa maana sivyo tunavyofunzwa na mafunzo ya Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaifa natlubu almaghfirata wa qulubuna mali'atun bilhiqdi, vipi tunatafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu, tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, roho zetu zimejaa chuki, roho ni mbaya. Tumo ndani ya Ramadhani. Kama kuna ndugu yako ulipata kumkosea na unajua kama ulimkosea, mtafute umtake msamaha. Ndivyo dini inavyosema, wala sio udhalili. Ndivyo utaonekana mcha Mungu na utainuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatahiru qulubakum, zisafisheni nafsi zenu na mtende ambayo yaliokuwa mema. Kaifa narju alqabula wa nahnu nuqati'u alarham, vipi sisi tunataka tukubaliwe saumu zetu, swadaka zetu, swala zetu, lakini sisi huku tunaukata undugu. Tukumbuke Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika mafunzo yake, matendo yote yatahudhurishwa hapo ya mja, matendo yote yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Jumatatu na Alhamisi, kisha anasamehewa kila Muislamu ambaye hakumshirikisha Mwenyezi Mungu chochote. Lakini watatolewa watu wawili, mtu ambaye baina yake yeye na mwenzake wana chuki, wana ugomvi, wana mabaya, wamefungiana. Kisha Allah atasema wachelewesheni hawa kuingia katika pepo mpaka wasikilizane, mpaka wapatane. Kuna mashekhe wanafunga wasemeshani na mashekhe wenzao, na wanajua kama labda amemkosea shekhe mwenzake.
Kuna maamuma anafunga, amemkosea maamuma mwenzake na anajua kama inastahiki kuweza kumwomba msamaha ndugu yako Muislamu. Haya ndugu zangu Waislamu, tuyafahamu. Inatokea Muislamu kama umemfanyia chuki ukamkosea ndugu yako Muislamu, inabidi kumtaka msamaha. Haipendezi maamuma kufunga Ramadhani hausemeshani na mwenzako ambaye uliomkosea au mmekoseana, inataka muombane msamaha. Je, shekhe ulishamuomba shekhe mwenzako msamaha? Shekhe ulishamuomba maamuma msamaha? Maamuma umeshamuomba shekhe msamaha? Haya kwa kweli ndugu zangu Waislamu yanahitajika. Ij'al niyataka fi ramadhana taubatan wa qurbatan min Allah. Weka nia katika Ramadhani, weka nia nzuri ya toba ambayo itakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa ndugu zanguni Waislamu. Jeuri, kiburi havimsaidii mwanadamu chochote. Ndugu zanguni, swama an Ramadhan, kuna mtu ameifunga Ramadhan lakinahu akala almaasi, lakini amekula maasi, ameteta, amemsemea mwenzake uongo, amemzulia uongo, kamfanyia chuki, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ambayo Allah hayafurahii kwa mja wake. Ndugu zanguni Waislamu, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, mtume alikuwa ni hodari kwa watu na alikuwa ni mkarimu kwa watu, alikuwa na sifa nzuri kwa watu. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhani, sana ukarimu wake, wema wake na uzuri wake na matendo mazuri, kila lizuri alikuwa akizidisha ndani ya Ramadhani, akitoa, akimlewaza mtu na akimuonesha kumwondolea unyonge ni mtu ambaye aliodhikika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, man asha fi dunya saidan, yule ambaye kuna tizama wewe, kuna watu wengi katika hii dunia amekufa, ana maisha mazuri, ana majumba, ana maghorofa, lakini ikafika wakati wake wa kufa, watu wamemsahau, hawakumzika na vile vitu. Pengine alikuwa anatajika katika hii dunia, baadaye anakuwa sio mtu ambaye ametajika katika hii dunia. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyatende yaliyokuwa ya kweli na mazuri ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mazuri ambayo anayoyapenda Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo ndugu zangu Waislamu ambayo yanahitajika, na kupeni kisa kifupi, kisa cha Ibn Umar. Wametoka wakenda pembezoni mwa Madina, walipokaa wakawa na chakula wakakiandaa. Pakapita mtu ambaye ana wanyama ambaye anafuga, wakasema wanataka kumjaribu. Wakamwambia, we kijana, njoo tule. Akasema mimi nimefunga. Baada ya kusema hivyo, akamwambia hapana, njoo ule, kuna jua kali, kwa nini wewe unafunga siku ya leo? Akasema hapana, inni saim, mimi nimefunga. Kisha wakataka kumtesti, wakamwambia unaonaje, tuuzishie mbuzi mmoja au kondoo mmoja, tumchinje, tumchune nyama zake, tutakupa sehemu ya nyama na hela, ili uwe umefaidika hela na nyama. Yule mtu akasema hapana, mbuzi hizi na kondoo hizi ni za bosi wangu. Wakasema hapana, bosi wako hakuoni, we tuuzishie. Atakapokuuliza mwambia mbuzi aidha kondoo imeliwa na mbwa mwitu. Akasema subhanallah, ikiwa kama bosi wangu hanioni, Mungu wa Omari ananiona. Katika kisa zingatia, yule bwana wamemwambia bosi wako hakuoni, yeye akasema ikiwa kama bosi wangu hanioni, Allah ananiona. Kwa hiyo binadamu, kaa katika somo yako uwe na murakabatullah, jua kama Allah anakuona, mchunge Mwenyezi Mungu na haki za Mwenyezi Mungu. Tarku lilmasia, inataka hii murakabatullah iwe ni sababu ya wewe kuacha maasi, uidhibiti nafsi yako kutokana na matatizo na mambo mengine madogo madogo. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, inatakiwa mtu ukiwa katika saumu uwe na subira kama anavyotueleza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aswaimu yasbiru ala aljuu, inataka uivumilie njaa, alafu baada ya hapo uvumilie ukiwi, uvumilie maneno ya watu na uvumilie shahawa zako, utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo utakuwa umeyatenda yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa mema. Ndugu mheshimiwa Muislamu, Mada yangu hii fupi na meseji fupi, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuiandae Ramadhani kwa mazingira yaliyokuwa mazuri. Namuomba Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.